Fahamu ukweli kuhusu Nelson Mandela. Je, alikufa mwaka 1985 akiwa gerezani? Mwandishi ni Eric Thomas. Unaweza ukampata kwa nambari za simu 0764 031469. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Karibu. Nelson Mandela Madiba, Simba wa Afrika, shujaa uliyegusa kila nafsi ya Mwafrika. Huko uliko naamini utakuwa umepumzika mahala salama sana, mahala ambapo sidhani kama unayasikia yanayoendelea huku duniani kuhusu wewe. Tangu uondoke kuna mambo mengi sana yanazungumzwa kuhusu wewe, tena mengine yanashtua sana. Nelson, je, ni kweli ulikufa mwaka 1985 gerezani ukiwa na miaka 67? Au tuendelee kuamini ulifariki mwaka 2013 ukiwa na miaka 95 kama ambavyo dunia nzima inajua? Mbona yameanza kuongelewa mengi juu ya kifo chako? Tena mengine yalianza kuongelewa hata kabla ya kifo chako kilichotokea mwaka 2013. Nelson Rolihlahla Mandela alizaliwa tarehe 18 Julai mwaka 1918 katika familia ya kichifu ya Thembu toka kabila la Waxhosa katika kijiji kidogo cha Mvezo kilichopo katika kingo za Mto Mbashe mashariki mwa mji wa Cape nchini Afrika Kusini. Nelson Mandela alifanikiwa kupata elimu yake ya msingi kijijini kwao Qunu katika shule ya kikoloni ya Mission, ambapo mwalimu wake anayefahamika kwa jina la Miss Mtingane alimpatia jina la Nelson, ikiwa ni utamaduni wa kuwapatia majina ya Kikristo wanafunzi wa shule za msingi. Mwaka 1933 Mandela alijiunga na masomo ya sekondari katika shule ya Kimethodisti ya Wesleyan, ambapo alijifunza zaidi masomo ya lugha na historia. Nelson Mandela alijiunga na masomo ya elimu ya juu katika chuo cha Fort Hare akichukua shahada ya sanaa, ambapo alijifunza zaidi lugha ya Kiingereza, siasa, historia, utawala sambamba na sheria za Kiromani za Kidachi katika mwaka wake wa kwanza akidhamiria kuwa mkalimani au karani, lakini hata hivyo hakuhitimu shahada yake kwani alifukuzwa chuo baada ya kuongoza mgomo wa wanafunzi dhidi ya uongozi wa shule. Mwishoni mwa miaka ya 1940, Mandela alijiunga na chuo cha Witwatersrand nchini Afrika Kusini, ambapo alisoma masomo ya sheria na kufanikiwa kuwa wakili wa kwanza mweusi nchini Afrika Kusini. Bila shaka yoyote, Nelson Mandela ndiye kiongozi wa kisiasa na mwanaharakati toka Afrika mwenye jina, ushawishi, historia na heshima kubwa kuliko wanasiasa na wanaharakati wengine waliopata kutokea katika bara la Afrika. Tofauti na wanasiasa na wanaharakati wengi toka Afrika ambao wao hupata heshima kubwa ndani ya bara la Afrika pekee, Nelson Mandela anaheshimika dunia nzima kwa harakati zake za kupinga ubaguzi wa rangi, kupigania ukombozi wa watu weusi Afrika Kusini na Afrika kwa ujumla. Lakini akikumbukwa zaidi duniani kwa kuhubiri amani na umoja kwa watu wote bila kujali umri, bila kujali rangi, asili ama jinsia. Nelson Mandela ni mmoja kati ya binadamu aliyelipa gharama ya juu zaidi kuhakikisha mtu mweusi anakombolewa na kufunguliwa toka katika minyororo ya ubaguzi na manyanyaso toka kwa makaburu wa Afrika Kusini. Pamoja na heshima kubwa aliyopigana kuijenga kwa jasho na damu katika taifa lake na dunia kwa ujumla, zimeanza kuibuka hisia mbalimbali ambazo mpaka leo hii zimeibua maswali mengi ambayo hayajapatiwa majibu. Mwaka 2009 Nelson Mandela akiwa na umri wa miaka 91 alianzishiwa tovuti moja maarufu inayofahamika kwa jina la Mandela Effect.
Tovuti ambayo ilianzishwa kwa raia wa Afrika ya Kusini ili kujadili na kueleza hisia zao sambamba na kueleza kumbukumbu zao kuhusu matukio mbalimbali yaliyopita katika taifa lao na maeneo mengine duniani. Moja kati ya mada ya kushangaza na iliyogusa hisia za watu wengi iliyowekwa mwaka 2009 katika tovuti ya Mandela Effect iliuliza hivi: Nelson Mandela died in prison, ikimaanisha Nelson Mandela alifia gerezani. Baada ya muda mfupi, zaidi ya watu 544 waliweka maoni yao juu ya mada hiyo yenye utata mwingi. Katika andiko lake mtandaoni tarehe 6 Novemba mwaka 2019, mwandishi Sebelahil Bengu aliandika kichwa cha habari kilichosomeka hivi: Hundreds remember Nelson Mandela dying in 1980s inside the Mandela Effect, akimaanisha mamia wakumbuka Nelson Mandela kufariki miaka 1980 ndani ya tovuti ya Mandela Effect. Kati ya mamia ya watu walioshare kumbukumbu zao juu ya kifo cha Nelson Mandela ndani ya tovuti ya Mandela Effect ni bwana mmoja anayeitwa Robert Croward, ambapo yeye aliandika kumbukumbu zake kwamba I was in high school in the mid of 80s and I remember that we discussed the Mandela's death in my geography and economic classes. Akimaanisha kwamba nilikuwa shule ya sekondari katikati ya miaka 80 ambapo nakumbuka tulijadili kifo cha Mandela katika madarasa yangu ya jiografia na uchumi. Naye dada mmoja ambaye yeye anaitwa Daniela alishare kumbukumbu yake na kuandika kwamba I was in grade 4 in 1997 when I heard Nelson Mandela was die. My confusion later in life when I heard about him in the news. Nilikuwa darasa la 4 mwaka 1997 nilipogundua kwamba Nelson Mandela alishafariki. Nilipata mkanganyiko katika maisha yangu baada ya kuja kumsikia katika habari. Dada mwingine anayeitwa Lauren Alice, yeye aliwaunga mkono wachangiaji wengine kwa kusema, I am the same age as you and I also remember learning about his death in school 100% certain. Nina umri kama wenu na ninakumbuka pia niligundua kuhusu kifo chake nikiwa shule kwa asilimia 100, nina uhakika. Maoni hayo na mengine mengi ambayo yalitolewa na watu tofauti yaliibua maswali mengi kuhusu upi hasa ni ukweli juu ya Nelson Mandela. Je, ni kweli huyu ambaye dunia inamfahamu kama Nelson Mandela ni feki? Mandela halisi alikufa akiwa gerezani mwaka 1985 akiwa na umri wa miaka 67 au vipi? Wakati bado kukiwa na sintofahamu juu ya kifo cha Nelson Mandela, tarehe 12 Januari mwaka 2020, utata uliongezeka zaidi kupitia ujumbe uliowekwa na ukurasa wa Twitter wenye jina la hashtag DMLamla unaosomeka kwamba sababu kuu ya kwa nini tunasherehekea dakika 67 katika tarehe 18 Julai ni kwamba alikufa mwaka 1985 akiwa na umri wa miaka 67. Mandela ambaye tumekuja kumfahamu ni mtu anayefahamika kwa jina la Gibson Makanda, aliyepatiwa mafunzo na kutengenezwa na Illuminati kujifanya kwamba yeye ni Mandela. Gibson Makanda ni mtu anayedhaniwa kuwa alifanya makubaliano ya siri na serikali ya makaburu na akapatiwa mafunzo ya Illuminati ili atoke gerezani na kuigiza kuwa ndiyo Nelson Mandela. Gibson Makanda ni jina lililoibuka ghafla hasa kuanzia mwaka 2013 baada ya kifo cha Nelson Makanda, hivyo hakuna taarifa zaidi kumuhusu yeye mwenyewe, historia yake ama familia yake. Kwa mujibu wa taasisi ya Nelson Mandela, Nelson Mandela Foundation, kila mwaka ifikapo tarehe 18 Julai, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mandela, watu hutakiwa kutumia dakika 67 kufanya shughuli za kijamii na kujitolea kama kumbukumbu ya miaka 67 ambayo Nelson Mandela alijitolea kupigania uhuru, haki na usawa wa watu weusi. Kwa mujibu wa maelezo ya taasisi hii, dakika 67 ambazo huadhimishwa kila tarehe 18 Julai si kumbukumbu ya kifo cha Nelson Mandela, Kama ambavyo baadhi ya nadharia za njama zimekuwa zikieleza. Nadharia hizi na utata ambao umeibuka juu ya ni lini Nelson Mandela alikufa na kama alikufa akiwa gerezani ziligusa familia ya Nelson Mandela, ambapo tarehe 14 Januari mwaka 2020 mwandishi Unathi Nkajeni alichapisha habari katika mtandao yenye kichwa cha habari kinachosema Zindzi Mandela azicheka nadharia za njama kuhusu Madiba. Zindzi Mandela laughs off Madiba conspiracy theories. Itakumbukwa kwamba Zindzi Mandela ni mmoja kati ya watoto hayati Nelson Mandela na mkewe Winnie Madikizela. Katika chapisho hilo mwandishi alinukuu majibu ya Zindzi Mandela ambayo alijibu katika ujumbe uliowekwa katika mtandao wa kijamii wa Twitter ukidai Nelson Mandela halisi alifariki mwaka 1985 akiwa na umri wa miaka 67. Na ndiyo sababu kuu ya kusherehekea dakika 67 kila mwaka ifikapo tarehe 18 Julai. Katika majibu yake, Zindzi aliandika kwamba daktari wa akili ya mtu huyu anaweza akawa hafahamu kama huyu mtu anatumia mitandao ya kijamii. Lazima wamuondolee huo upendeleo na wamzidishie dozi. Zindzi alitumia maneno makali kuonyesha namna gani amechukizwa na taarifa kwamba baba yake alikufa mwaka 1985 akiwa gerezani. Upo ushahidi mwingine maarufu uliozuka mwaka 2020 uliopewa jina la The Face App Evidence. Ushahidi ambao uliibuka baada ya kubuniwa kwa application ya FaceApp. Application ambayo imewekewa uwezo wa mtu anaweka picha yake utotoni au ujanani na kutafuta muonekano wake wa uzee. Katika ushahidi huu mpya wa FaceApp, picha ya ujanani ya Nelson Mandela iliwekwa na kupelekwa katika muonekano wa uzee, ambapo muonekano wa uzeeni wa picha ya Mandela akiwa kijana ulikuwa tofauti sana na muonekano halisi wa uzee wa Nelson Mandela ambaye dunia inamfahamu. Ushahidi huu mpya uliongeza utata juu ya sintofahamu ya kifo cha Nelson Mandela. Na je, ni kweli Nelson huyu ambaye dunia inampenda, inamheshimu na kumtukuza sio Nelson Mandela halisi, bali ni mtu anayejulikana kama Gibson Makanda, kama ambavyo baadhi ya dhana zinasema? Mwimbaji maarufu na mpinga ubaguzi wa watu weusi mwenye asili ya kizungu nchini Afrika Kusini, Johnny Clegg na bendi yake ya Savuka mwaka 1987 walirekodi wimbo mmoja maarufu unaojulikana kama Asimbonanga. Wimbo huu ulikuwa maarufu sana mwishoni mwa miaka 1980, lakini wimbo huu uliibua sintofahamu nyingi kuhusu wapi alipo Nelson Mandela. Baadhi ya mashairi ya wimbo huu yaliongeza utata na yalitafsiriwa kwa namna tofauti tofauti. Kuna mashairi katika wimbo huu yanasema, hatujamuona, hatujamuona Mandela sehemu alipo, sehemu aliyotunzwa. Baadhi ya watu waliyatafsiri mashairi haya na kutoa maana kuwa wimbo wa Asimbonanga unawakumbusha watu kwamba Nelson hayupo gerezani sehemu aliyotunzwa, bali Nelson alishakufa, huku baadhi ya watu wakiutafsiri wimbo huu kwamba unaelezwa situation na Nelson Mandela kuhamishwa toka gereza la ulinzi mkali la Robben Island na kupelekwa katika gereza lenye ulinzi mdogo la Pollsmoor la mwaka 1982. Wakati mahojiano na waandishi wa habari, msanii maarufu wa muziki wa rap nchini Afrika Kusini Nasty C aliulizwa mambo mbalimbali ambayo anayakumbuka kuhusu Nelson Mandela, ambapo katika majibu yake alisema hivi: sisi tulikuwa bado wadogo, lakini Mandela alikuwa kama Mungu wetu. Vijana wengi wamekuwa na hisia tofauti tofauti, lakini najua Mandela ni mtu mkubwa na mtu ambaye alitukomboa na kutupeleka katika nchi ya ahadi. Wakati Nasty C akiendelea kumuelezea Nelson Mandela, mwandishi alimkatisha na kuuliza hivi: ni mambo gani hasi ambayo umeyasikia kuhusu Nelson Mandela? Nasty C akajibu kwamba sijawahi kuweka umakini katika masomo yangu ya historia, siwezi nikadanganya. Sikumbuki kwa undani, lakini kulikuwa na stori nyingi kwamba alikuwa na pande mbili na mambo kama hayo. Kuna hizi nadharia kwamba alikuwa ametengenezwa, Mandela halisi alikufa gerezani na akatengenezwa Mandela mwingine, na akajaribu kuhusisha namba yake ya gerezani 4664 ambapo 666 ilihusishwa na Illuminati, nguvu kubwa kisiasa na New World Order. Majibu haya yaliongeza maswali mengi juu ya madai ya baadhi ya watu kwamba Nelson Mandela halisi alifia gerezani mwaka 1985 na huyu ambaye dunia inamfahamu leo si Nelson Mandela halisi. Kundi la watu wanaoshikilia hoja hii ni wale ambao wanaona tofauti kubwa iliyoibuka kati ya Nelson Mandela wanayemfahamu kabla hajafungwa gerezani na Nelson Mandela aliyerudi toka gerezani. Kundi hili linahoji kwamba mbona kuna tofauti kubwa sana kati ya Nelson Mandela huyu aliyerudi kutoka gerezani na yule wanayemfahamu kabla hajafungwa gerezani. Nelson huyu aliyetoka gerezani mbona kawa mpole, mtiifu na ana mapenzi sana na makaburu waliomtesa kwa kipindi kirefu cha uhai wake? Mbona Nelson huyu karudi lakini kashikilia sera laini, sera za kumpenda adui yako, sera za kuwasamehe makaburu, tofauti na Nelson yule ambaye mkorofi, mkaidi na aliyekuwa mstari wa mbele kuongoza uasi, vurugu na fujo dhidi ya serikali dhalimu ya kibaguzi ya Afrika Kusini. Kundi hili linaamini Nelson yule waliyemfahamu, Nelson ambaye wazungu walimbatiza jina la Black Terrorist, yaani gaidi mweusi, sio Nelson huyu aliyerudi kuja kuwa mpatanishi wa amani kati ya wazungu na watu weusi. Wanahoji inakuwaje wazungu wampende mtu waliyemuita gaidi? Inakuwaje wazungu wamtukuze na hata kumjengea sanamu nyingi mpigania uhuru na ubaguzi toka Afrika? Wanahoji inakuwaje wazungu washindwe kuwatukuzwa kina Kwame Nkrumah, Patrick Lumumba ama Julius Nyerere waje kumtukuza Nelson Mandela, mtu aliwasumbua kwa kiasi kikubwa? Kundi hili linaloibua hoja ya kwamba Nelson Mandela aliuawa gerezani mwaka 1985 hawaamini wazungu wangeweza kumpenda Nelson yule waliyemfahamu. Hawaamini, na ndio maana wanashikilia msimamo kwamba Nelson Mandela aliyerudi toka gerezani mwezi Februari mwaka 1990 alikuwa Nelson Mandela feki. Tena wengine wakisema bwana yule ni mwigizaji tu anayefahamika kwa jina la Gibson Makanda, ambaye alipatiwa mafunzo kujifanya ndiye Nelson Mandela, na kwa sababu watu wengi walikuwa hawajamuona Nelson kwa muda wa karibu miaka 30. Kundi la watu walioshikilia hoja hii wanaongeza hoja nyingine kwamba Nelson wanaomfahamu wao kabla hajafungwa gerezani asingekubali kuwakomboa watu weusi kisiasa pekee na kuwaacha wakisota kiuchumi. Wao wanaamini Nelson yule waliyemfahamu angewaletea ukombozi wa kisiasa na kiuchumi pia, yaani political and economic freedom. Nelson huyu feki kawaletea ukombozi wa kisiasa pekee, huku uchumi wote ukiendelea kushikiliwa na wazungu. Kundi hili wanaamini Nelson huyu feki aliwauza watu weusi kwa makubaliano ya kupewa urais. Watu hawa wanashikilia hoja ya kwamba matatizo ya watu weusi wa Afrika Kusini hayaishii kwenye siasa pekee, bali watu weusi wanayo matatizo makubwa ya kiuchumi ambayo wanaamini Nelson huyu feki hakushughulika nayo kabisa. Watu hawa wanaamini waliuzwa kwa makaburu kwa kupewa uhuru bandia kupitia Nelson Mandela bandia. Kundi hili linaongeza hoja nyingine kwamba hata sababu kuu ya kuvunjika kwa ndoa kati ya Nelson Mandela na mkewe Winnie haikuwa usaliti kama ambavyo dunia ilitangaziwa, bali ni kwa sababu Winnie aligundua Nelson aliyerudi toka gerezani hakuwa Nelson halisi. Hakuwa mumewe ambaye anamfahamu, bali alikuwa feki, na hivyo kupelekea uhusiano wao kuvunjika. Kundi hili hawaamini kama Nelson halisi angeweza kuwasamehe makaburu waliomfunga gerezani kwa miaka 27 na kumpa mateso makali, alafu ashindwe kumsamehe mkewe Winnie, mtu ambaye kwa miaka yote alikuwa mstari wa mbele akipambana kuhakikisha jina la Nelson Mandela halifutiki na kupambana kuhakikisha Nelson Mandela anatoka gerezani na kuwa mtu huru. Lakini kundi kubwa la watu wanaomuona Nelson Mandela kama mmoja wa mashujaa wakubwa kuwahi kutokea duniani wanapinga hoja hizi vikali. Wao wanasema kwamba kwa mateso makali ambayo Nelson aliyapata katika maisha yake ikiwemo miaka 27 gerezani, Ilikuwa ni ngumu sana kwake kuendelea kuwa na msimamo wake mkali ule wa mwanzo. Ilikuwa ni ngumu kwa mtu ambaye tayari aliamini maisha yake ya uraiani yalifika kikomo baada ya kufungwa maisha gerezani, kuachiwa huru na kuendelea kuwa mkaidi na kuendelea kuongoza uasi dhidi ya serikali ya kibaguzi ya kizungu. Wote hawa wanadai kwamba ilikuwa ni lazima awe mpole na abadilike katika mbinu zake za kupigania ukombozi wa mtu mweusi nchini Afrika Kusini. Hastings Kamuzu Banda, rais wa kwanza wa Malawi, alikumbwa pia na dhana hii. Inaaminika Kamuzu Banda aliyekwenda kusoma Ulaya hakuwa na kidole gumba kimoja, lakini wakati Kamuzu Banda aliyerudi kutoka Ulaya alikuwa na vidole vyote gumba viwili, jambo ambalo liliwashangaza sana wazazi wake, na inaaminika wazazi wake walimkataa wakiamini Kamuzu aliyerudi kutoka masomoni Ulaya hakuwa mtoto wao bali alikuwa feki. Dunia ina mambo mengi sana. Dunia inazo siri nyingi sana. Siri nzito ambazo zingine ni ngumu hata kutamani kuzijua. Dunia hii tunayoishi binadamu imejaa maajabu na matukio ambayo kwa kiwango kikubwa yanafanya dunia ibakie kuwa sayari yenye upekee zaidi pengine kuliko sayari nyingine yoyote. Pamoja na mambo mengi yaliyojadiliwa kwa sasa kumuhusu Nelson Mandela, Mzee Madiba, Simba wa Afrika, bado jina lake litaendelea kuwa jina lenye heshima kubwa, hadhi kubwa na litabaki kuwa alama kubwa ya ushindi dhidi ya ukoloni na ubaguzi wa mtu mweusi Afrika Kusini, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Mwandishi anaitwa Eric Thomas. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Unaweza ukampata kwa nambari za simu 0764 031464. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV. Edgar TV.